NANDY ametangaza kolabu ambazo amekwisha zifanya na bado hazijatoka, na hapa ametoa nafasi kwa mashabiki zake kuchagua ni kolabo ipi ianze katika hizi nne ambazo amezishare. Sasa ameweka kwenye peji yake ya Instagram kwamba tayari amekwisha fanya ngoma na Patoranking, lakini amefanya kazi na Davido, amefanya kazi na Sauti Sol, hii ni kwa mara ya pili wanakutana. Amefanya pia na Dulla Makabila. Ameweka hizi kwenye peji yake ya Instagram na kuandika tuanze na kolabo ipi. So hapa anawapa nafasi mashabiki ya kufanya maamuzi ni kolabo gani wanaitaka zaidi kati ya hizi ambazo amezitangaza. Imagine ana ngoma na Davido, Patoranking, Sauti Sol, Dulla Makabila pia. Ni kolabo zote nzito hapa ukiziangalia tu kwa namna ya listi ya wasanii ambao amewashirikisha hapa. Nimeona Dulla Makabila ameandika na kukubali mwanangu mno. So Dulla anajipigia upato hapa, labda kolabo yake ndio ianze kutoka ama wimbo ambao ameshirikishwa. Mwingine ameandika Patoranking na Davido, mwingine ameandika NANDY featuring Dulla Makabila ndio ianze. Mwingine ameandika Sauti Sol, mwingine ameandika Davido, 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 mwingine Patoranking. Wengi sana hapa wanaendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho NANDY amewauliza. Anyway, kama ulikuwa ufahamu mwaka huu basi inawezekana ukawa ni mzito tena kwa NANDY kwa hizi collab ambazo amekwisha zitangaza, kwa sababu naamini mwaka bado ni mrefu, so maybe zote zinaweza zikatoka mwaka huu, lakini hapa anatoa tu nafasi ya mashabiki zake kuchagua ni collab gani ianze ya kwanza. You can imagine stock ya NANDY iko nzito kiasi gani ukisikia collab kama hizi. Wewe una mtazamo gani? Unadhani pengine ni ngoma gani ambayo unatamani kuzisikia kati ya hizi ambazo NANDY amezitangaza? I mean collab hizi ambazo ameziweka wazi hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe, tembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.